Okay, kama kawaida mzazi Willy Tuva ndo jina langu, na leo nawakilisha nikiwa hapa ndani ya Shela. Shela inapatikana katika kisiwa cha Lamu. Na ukija hapa sifa ya Lamu wanasema kwamba Lamu tamu. Lakini ukiingia hapa hautakosa hamu, hautaishiwa na hamu ya mazuri ambayo utayapata. Tamaduni nzuri, mandhari, utulivu, lakini pia kuna mazuri. Na kutanisha na bendi ya wanamuziki ambao wanapatikana hapa Shela ambao wanajulikana kama Hobo Music Club. Welcome.
Maneno uloyanena na kunitia machungu, japo sina la kutenda, nitamwachia Mungu, lakini sitaki tena kukupa mapenzi yangu. Nilidhani wanipenda, nikakusafia nia, kumbe waja kunitenda nisiyoyafikiria.
Morocco.
Nilidhani wanipenda, nikakusafia nia, kumbe waja kunitenda nisiyoyafikiria. Oh. Ungefanya kiungwana ukanijibu mwendani, na mimi singeshindana na kutafiti undani. Ungefanya kiungwana ukanijibu mwendani, na mimi singeshindana na kutafiti undani. Ningefunganya fungana katafuta masilani. Nilidhani wanipenda, nikakusafia nia, kumbe waja kunitenda nisiyoyafikiria. Nilidhani wanipenda, nikakusafia nia, kumbe waja kunitenda nisiyoyafikiria.
Wimbo unaitwaje huo?
Huu unaitwa Nilidhani Nakupenda, nikakusafia nia, kumbe waja kunitenda nisiyoyafikiria.
Aha. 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 So huu wimbo naye ameutunga.
Ni mie mwenyewe.
Aha.
Naam.
Wimbo unagusa sana. Kwa wale ambao wanaguswa kwenye Mseto East Africa.
Asante sana.
Hii unaipata moja kwa moja kutoka Lamu,
Moja kwa moja kabisa.
kutoka Shela Hobo Music Club ndivyo wanavyojiita. Kama unavyocheki ni mzazi Willy Tuva, leo niko ndani ya Shela na nimeweza kuletea vipaji kutoka chini ya maji. Naamini kwamba dunia itaelewa na itasikia. So nyimbo ya pili ambayo inafuata ni nyimbo gani?
Nasema Europa nilifika.
Europa nilifika.
Nilifika.
So hii nyimbo inazungumza kuhusu nini?
Hii inazungumza kuhusu mapenzi, yani nilitembea na mke wake Europe, wake Amerika, lakini kumpata malaika ndio nimefika.
Aha. Aha. So inamaanisha kwamba ulishaikuwa na mpenzi wa Aha.
Wa Europe na Amerika, lakini nilipompata huyo malaika ndio yani nilifika kwake.
Aha. Ukafika.
Nyimbo nimeimba ni message kwa kila mtu ambaye amefikia kwa mambo kama hayo, sio mimi mwenyewe tu.
Ah, yani umedate wengine. So huyu malaika ni wa Lamu ama naye ni wapi?
Malaika ni yoyote yule malaika ambao pengine ulifika ukatembea na huyu na huyu na huyu, lakini pahala ulipofika ukawa umeshikwa, utoki tena.
Aha. Haya, tupe burudani, tupe burudani, tupe burudani. Tupe burudani.
Hiyo ndio chakacha sasa inakuja.
Europa nilifika, kaingia Amerika, mzuri sijamuona kama huyo malaika. Europa nilifika, kaingia Amerika, mzuri sijamuona kama huyo malaika. Kwamba wakashifu waropana Wamereka, si kwamba wakashifu waropana Wamereka, watulivu watiifu umbo lao kwa hakika, watulivu watiifu umbo lao kwa hakika, sina budi kumsifu huyo wangu malaika, sina budi kumsifu huyo wangu malaika. Europa nilifika, kaingia Amerika, mzuri sijamuona kama huyo malaika. Europa nilifika, kaingia Amerika, mzuri sijamuona kama huyo malaika. Nilikuwa nimekwama kwa kweli nimedangana, nilikuwa nimekwama kwa kweli nimedangana, akaja kama amana kutoka kwa Maulana, akaja kama amana kutoka kwa Maulana, pendo lake menibana na wala sitoki tena, pendo lake menibana na wala sitoki tena. Europa nilifika, kaingia Amerika, mzuri sijamuona kama huyu malaika. Europa nilifika, kaingia Amerika, mzuri sijamuona kama huyu malaika.
Mpe soda.
Kuchokoza chokoza watu. Soda hayo.
Mambo vipi?
Yeah, Sheila tu shwari.
Poa sana. Jina naitwa?
Mimi naitwa Ali, lakini nickname yangu ni Magwa.
Nickname ni?
Magwa.
Okay, so hii bendi inaitwaje hii bendi?
Hii inaitwa Hobo Musical Club.
Inaitwa?
Hobo Musical Club based in Shela, yeah.
Aha. So huwa mnaimba kwenye sherehe ama mnafanyaje?
Tunaimba kwenye sherehe zozote za birthday, za harusi, za mipira, za
Aha. Aha.
New Year, Christmas.
serikali, New Year, yeah.
Aha. Aha. Je, mmerekodi nyimbo zozote?
I mean, tuko
Tulirekodi mara ya kwanza lakini hatukuchukulia serious hivyo, so yani ni kama bendi yetu sort of kama yani hatujajitolea ile sana tukapata ile mtu kutuinua juu.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay, so nyinyi mnatunga tu nyimbo zenu wenyewe?
Tunapiga piga kwenye mapati hivi. Yeah.
Lakini hamjaingia studio kurekodi.
Hatujaingia studio kurekodi.
Aha.
Yeah.
Hebu rudia jina la bendi.
La bendi inaitwa Hobo Musical Club ambayo iko based in Shela, Lamu County.
Aha. Aha. Kwa mtu ambaye anataka labda kuweza kuwafikia.
Mtu kitaka kuweza kutuwafikia sisi, mimi ndio kama vice chairman, chairman wetu hayuko sahihi hapa Bongo, lakini mimi kwa majina naitwa Morocco na mimi ndio ninapiga hii keyboard, na namba zangu za simu ni 0722 40 3231.
Aha. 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 Aha.
Tushawahi kupiga mpaka kwa wakati wa Moi ilipokuwa ndio rais hayati.
Rais. Aha.
Tumewahi kupiga kwenye concert hapo Lamu, tumeenda kupiga pia Tana River, tushawahi kwenda kupiga Mombasa, Malindi tushawahi kupiga.
Aha. Aha. So
So bendi yetu yani inajulikana kiasi fulani.
okay. So mnafanya muziki wa aina wa taarabu.
Tunafanya kitaarabu, tunapiga muziki tofauti tofauti za Kihindi pia tunapiga za Kiarabu.
Aha. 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 Ujumbe wenu kwa Wakenya wanaotazama Kenya nzima?
Yes. Kenya mzima hapa sisi tunawatakia jambo la kheri, na mkituhitaji mahala popote ndani ya Kenya hii hata nje ya Kenya tunaweza tukaja tukaperform na mkafurahia sana hii bendi yetu.
Aha. Aha. Asante sana.
Karibu sana.
Tushikamane na ibada, ndio jambo la muhimu. Tushikamane na ibada, ndio jambo la muhimu, na ndio wenye faida, jambo hilo tufahamu, na ndio yenye faida, jambo hilo tufahamu,
Ndio Shela Lamu kisiwani. Hiyo ambayo unaiona pale, hii hapa ndio Lamu. Na ukija Lamu kuna vitu vingi sana vitamu ambavyo unaweza ukafurahia. Natumai kwamba umeenjoy. Make sure kwamba unapofikiria kupanga safari, unapopanga safari ya kuja pwani, one place to visit ni Lamu, kwa sababu Lamu ni tamu, sehemu moja nzuri ambayo ina vivutio vingi sana na tamaduni ya kuvutia. Niite Mzazi Willy Tuva. Thank you for watching.